Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona niko katika uwanja wa Serani hapa na nimesimama na chairman wa kamati uwanja kama huu, na kama unavyoona kazi inaendelea ya msikiti. Labda haswa sababu ya maanake tunajua kulikuwa na msikiti hapa, lakini tutaona mumeuvunja mwajenga msikiti mwingine, sababu haswa ni gani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Alamin Ahmed Abdullah. Currently ndio chairman wa hapa Serani Sports Ground. Nonavo msikiti ulikuwa, lakini ulikuwa ni kidogo ambao ulikuwa na mabati juu. Tukapata mdhamini ambaye alikuja on board akasema ataujenga kidogo wa kisasa ambao pia hapa kama komiti ama kamati ya Mombasa, I think pia alikuwa tunahitaji msikiti kama huo. Naam.
Vile mlivyopanga muona utakuwa tayari baada ya miezi mingapi au baada ya miaka mingapi?
Naam, nonavo kwa jumla utachukua kama one year kwa sababu ulianza I think late last year by August, September. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa uko tayari kwa sababu raslim, yani pesa zote zishatengwa, ashapatiwa contractor, ataenda in phases. Kwa hivyo mwanzo anaenda structure, akishamaliza structure, akishatia plaster nini, finishing atafanya everything inaenda phases, na tayari pesa zake ziko kwenye account.
Waweza kutuambia ni mbinu gani ambayo kwamba mliweza kuitumia mpaka mkaweza kupata kiwango cha pesa nyingi ya kuweza kujenga msikiti huu ambao kwamba utakuwa ni wa kifahari?
Naam, asante sana, shukran. Ni kuwa wallahi kuna mambo mengine yafanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawa walitoka Saudi Arabia walikuja hapa wakafanya survey yao kwa several mosque na mwisho wakaangukia hapa. In fact, alhamdulillah, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaelekeza hapa ili na sisi hapa tupate msikiti mzuri. Naam.
Msikiti wetu mzuri huo tutarajia inshallah utakuwa mzuri, utakuwa unao sehemu ya wanawake ama ni wanaume peke yake?
Itakuwa na sehemu ya wanawake juu, itakuwa na nidhamu zote inshallah, milango wao utakuwa tofauti kidogo na wanaume. Kwa hivyo pia jambo ambalo nataka wajue kuwa Waislamu wote kuwa hapa hichi kiwanja ambacho tuko ni kiwanja cha Waislamu wote Sunni community, kwa sababu ukiangalia upande mwingine kule kuna Ithna Shari, upande wa mbele huku kuna Mabohora, na mbele zaidi kuna Magoan, na upande huu kuna Gymkhana, na upande huu mwingine kuna Mombasa Sports Club ambao it was known as a European club. Kwa hivyo tuko kwenye kiwanja hichi ambacho kiliotolewa na Salim bin Khalfan 1906. Alhamdulillah, nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ndugu zetu walioenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu arehemu, kama Swaleh Mkomoro, mwanzilishi wa jambo kama hili. Tuliujenga msikiti wa kwanza mdogo ili kukuhifadhi hapa pahali. Alhamdulillah, baada ya kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukapafaulu hapa 2017, I think former President Uhuru Muigai Kenyatta alitupa title deed yetu. Na vile vile nataka kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa Senator Faki ambaye alikuwa anasimama na sisi throughout kotini na hakucharge hata mapeni yoyote. Na vile vile nataka kutoa pia shukrani za wale wote ambao tuliosimama nao hapa pamoja na Salim Sadru. Tangu mimi nikiwa kijana nilikuwa sina mvi mpaka sasa nimekuwa mzee, I'm above 60 years of age. Tulikitetea hichi kiwanja kwa muda mrefu sana, lakini sasa leo tuko proud of this place kwa sababu is the only place in Mombasa mtu aweza kuingia mapana na marefu 24/7, yani masaa 24. Naam.
Utawaambia nini mandugu zetu wale ambao bado hawajaweza yani kuvitetea viwanja ambao kwamba ni vyetu, lakini viwanja kama vile vikawa vimeporwa na wao wako na uwezo wa kuweza kuvitetea?
Naonavyo kuna njia nyingi za kutetea viwanja. Ile hikma ambayo tulitumia hapa sisi ni kuwa wale wajukuu wa Sarali pamoja na watoto wa Mbarak Hinawi ambao walikuwa kama trustees, tulikaa na round table tukakubaliana kuwa hichi kitu cha jamii na wao wako ndani na sisi tuko ndani. Alhamdulillah tukafaulu na tukachukua. Na vile vile nonavyo kama mnavyojua kuwa kiwanja cha Makadara kule tulikaa na matrustee Sajadi na wengineo wote tukawaambia hichi kiwanja ni chetu sote, na wakatupa authority ya kukisimamia currently. Na vile vile tumeenda Ziwani sahii ambapo Tunakaa na wenzetu wale Mamemon na tumekubaliana kuwa let's have a win-win situation. Masala ya kutetea kwa vita na kotini, it doesn't help, lakini ile kuja pamoja na kukaa round table so that community zote zifaidike na hivi viwanja. Sasa kitu kikubwa nataka kutoa wasia wangu zaidi kwa wakazi wa Mombasa ni kuwa kuna kiwanja cha Bomani pale, ni wajibu wetu kama community tuje tukubaliane na tukiregeshe kwenye mikono ya community, kwa sababu pale kuna swimming pool pamoja na holi zote alizojenga alijenga kwa sababu ya community. Kwa hivyo currently MTTI ambayo ile skuli iko pale wamezichukua zile, lakini si rasilimali zao. Kwa hivyo ni sisi community tuje round table, tukae na serikali kuu tuangalie vipi holi, kiwanja pamoja na swimming pool itarejea kwenye mikono ya community. Naam.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama ulivyosikia ni kuwa ni tukaeni tayari pale wakati wanaharakati wanapowaita kutaka usaidizi wenu, basi muwe mko tayari kusaidia kuliko kucomplain. Complain hazisaidii. Kama unavyoona mambo yanafanywa kichini chini, leo huamini, yani watu wengi hawaamini kuwa uwanja kama huu ni uwanja wa Waislamu, lakini kuna watu walisimama wakafanya bidii wakapoteza, hatusema wamepoteza nyakati zao, kama alivyosema mzee wetu mwenye baba, ni kwa wakaweza kutumia nyakati zao katika kufanikisha jambo kama hili, na leo tuambiwa huu ni uwanja wa jamii, huu ni uwanja wa Kiislamu, na hivyo viwanja vingine basi ni wewe na mimi tushirikiane. Ukiwa umeona kuna upungufu kwa wale wasimamizi, basi unaweza kuambia la, jazeni na hiki, kuliko kuambia nyinyi mwafanya nini hivyo, kuliko kucomplain yani. Kwa hivyo tutafurahi tukiwa tutaungana na tutaweza kukomboa viwanja vyetu vyote na mambo yetu mengi tutaweza kuyatengeza inshallah. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin. Sasa jambo la mwisho nataka kuambia ndugu zangu wote ni kuwa you'll never regret ukitetea kitu cha community in your life.
Chairman.
Mimi leo I'm very proud of myself kwa sababu umri wangu mwingi nimeupoteza ama sikupoteza, lakini nimeutumia kutafuta haki za community. Kwa hivyo mimi nataka tu kuambia tu Waislamu wenzangu tujeni on board, tutetee haki za community ili na sisi tuwe na, kwa sababu ukitaka kujua kama community iko ama hakuna ni pahali. Without a place then there is no, we cannot identify ourselves with a place. It will be very difficult in future kuwa sisi athari zetu zilikuwa. Kwa hivyo Ithna Sharii wanayo athari yao ni kubwa pale, tumeona kwenye viwanja vyao wamefanya lot of development. Sisi kama Waislamu Masuni, nani aliotuzuia sisi kutoendelea? Na vile vile tunataka tuzungumze channel hii ya Abu Shuraim. I think imetambaa ulimwengu mzima. Ni wajibu sisi kama community tuwe proud ya ndugu yetu Abu Shuraim kwa sababu amezundua ulimwengu mzima kwa mambo ambayo tunayofanya Mombasa hapa na vitongoji vyote vya Republic of Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kutoa wasia wangu kuwa tushikaneni zaidi na ndugu yetu Abu Shuraim na tuangalie vipi pia tutampromote ndugu yetu, kwa sababu kama ana any challenges, ni wajibu sisi kama community kumsaidia na kuisaidia channel yake izidi kupanda juu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atamjalia kila la kheri, na sisi kama Serani Abu Shuraim tuko nyuma yako kwa lolote, kwa sababu wewe ndio umekipaza jambo la Serani na Makadara na kwengine kote. Ni wewe na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na sisi tutasimama na wewe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.